Naam, habari gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba bwana Zuchu pamoja na Simba jana waliweza kuzua balaa zito pale maeneo ya Mbezi Beach, ambapo tunaona kitu ambacho kinazungumzwa ni kwamba Simba aliweza kufika pale katika birthday party ya meneja wake Zuchu, na katika birthday party hiyo tunaona Zuchu aliweza kumzawadia gari meneja wake aina ya BMW. Ni kitu ambacho watu wengi walifurahi sana kuona Zuchu ametoa zawadi hiyo, japo yeye anasema kwamba ni kitu kidogo sana alichokuwa amekitoa kwa meneja wake, na maneno yalikuwa kama ifuatavyo. Yeye mwenyewe Zuchu baada ya kutoa gari hilo aliweza kuandaa sherehe, aliandaa sherehe, na katika sherehe hiyo tunaona watu walikuwa ni wengi kwelikweli, ambapo tunaona akaandika birthday to you my BFF, kidogo changu pokea, Mwenyezi Mungu atupe vikubwa insha Allah, au sio? Na akamtagi pale Doris Mzirai. Huyu Doris Mzirai bwana, huyu ni ukiangalia kwenye bio yake ni accountant by profession, artist manager, lakini sasa tunaona huyu ni manager wake Zuchu, yani ni manager wa Zuchu. Sasa ndio ameweza kupatiwa zawadi hiyo, na zawadi aina ya gari aina ya BMW, na tunaona Simba kama Simba aliweza kutimba pale na familia yake. Tunamuona pia Ricardo Momo aliweza kufika pale. Sasa tunaambiwa kabisa kwamba Zuhura bwana Zuchu katika birthday hiyo ya huyu Doris Mzirai aliweza kuvaa viatu ambavyo tayari Diamond alikuwa alishawahi kuvivaa, au sio? Watu wengi sana walikuwa wanaangalia ile ni smile face kwenye vile viatu, ni kwamba vyote vinafanana na Simba. Sasa tunaona watu wanajiuliza kwa nini Zuchu anavaliana, au sio? Lakini pia tunaona kwa nini urafiki wao nani uhusiano wake pamoja na Simba tunaona unaingiliana mpaka kuvaliana nguo hadi viatu. Tunaona Zuchu aliweza kuvaa pajama ambayo alivaa Diamond Platnumz. Tunaona watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwa nini Simba Diamond Platnumz anavaliana nguo pamoja na Zuchu, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba watu wengi kushangazwa sana, na wengi wanajiuliza hii inawezekana pengine labda akawa kwenye mahusiano, kwa sababu ni jambo ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza. Tunaona pajama ilikuwa imevaa Simba na Zuchu, tunaona kabisa kwamba vinaendana. Sasa Jema Udaku aliwahi kusema aliweza kuweka emoji ya macho tu, na mmoja akaandika it will end in tears, kwamba itaishia kwenye machozi. Mmoja akaandika kwamba he will definitely impregnate her, chase her out of WCB, then call it quits. No marriage relationship is here. He only want to chase her for clout kick. Kwamba yeye atampatia ujauzito na atamtimua pale WCB, na atasema kwamba ameacha kazi, hakuna ndoa, mahusiano wala mahusiano hapa. Yeye anachokitaka tu ni kiki. Mwingine anasema kwamba kamati ya roho mbaya imeanzia hapa, sio? Mwingine anasema wanahangaika na trending, yani wanahangaika na trending. Haya. Mwingine anasema kwamba Diamond ameanza kuvaa night dress za watu. Haya, mwingine akaandika kwamba yani muda basi ajiandae kuwa single mother. Ajiandae tu kuwa single mother. Mwingine anasema si pajama za 20,000 20 tu ila ya Serengeti, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba penzi la moto mpaka joto linaona wivu. Mwingine akaandika nadhani hizi ni kiki, kama sio kiki basi another baby mama on the way, au sio? Mwingine akaandika kwamba je, nawe nini wewe au ila hawachelewi kutuambia vitambaa wametoa kwa Esma hawa, au sio? Haya, mwingine akaandika kwamba eti msanii mkubwa wa Afrika na hana chip kiki, wenzake wanajaza Arena O2. Wengine wanajaza Arena O2 pale London. Hapa akizungumzia Wizkid na Burna Boy Davido.
Mwingine akaandika sisi zinapatikana dukani tu jamani, mbona mimi ninayo sijui hapo, japo sina uhakika kivile. Haya, mwingine akaandika kwamba jamani, yani WCB kuna heka heka, wamevaliana na nguo, yani hawa mimi nilijua tu kipindi kile cha litawachoma, nilijua kuna namna. Haya, mwingine hii kiki ya this time ni kiboko. Haya, mwingine sema kashoka moja kiki kama zote, boring. Mwingine sema baadhi wa maeksi wa Mondo walikuwa kila nyimbo ya Zuchu ikitoka na mpost kabisa, saizi kama wameuchuna. Wengine wameuchuna kabisa katika wengi wamekuwa wakiulizia hiyo kapo. Mwingine kaandika kwamba nyie kuleneni tu majibu mnayo nyie. Mwingine sema kwamba twendeni tutafika. So alisema hataki kuoa mke ambaye ni mwanamuziki huyu Diamond kwa interview yake. Je, sasa Haya, mwingine anasema kwamba mimi ningekuwa Harmonize na mimi ningekula zangu Angela, yani hawawezi tuzima hivi hivi Konde Gang. Haya, mwingine anasema kwamba amefanikiwa kuwachota akili wapenda umbea kama mimi, au sio? Yeah, kwa hiyo ndo kitu kama hicho wengi wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na sakata la Diamond pamoja na Zuchu. Na tunaona mashabiki wengi sana wamekuwa wakiangalia kwa ukaribu kapo hii na kuona kabisa kwamba kuna jambo linaendelea, kwa sababu sio kitu cha kawaida kuvaliana viatu, nguo ni kitu ambacho kinaonekana wengi kuwachanganya sana mashabiki, na wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba imekuwaje mpaka Diamond Platnumz aweze mpaka Zuchu aweze kuvaa viatu vya Simba. Hii ni level nyingine kabisa, yanaweza kusema kwamba wameingia katika ukanda mwingine kabisa wa huba la mapenzi, kwa sababu tunaona mambo yanakuwa hivi taratibu, alafu mwisho wa siku tunaona vitu vinakuwa kama hivyo. Sasa ukiangalia vizuri katika viatu vya Zuchu tunaona zile smile face, ile emoji ni ya yellow, lakini pia kwa Simba huku ni nyeupe. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ni viatu ambavyo vinavyofanana kabisa. Na kuna wakati Zuchu alikuwa amemsogelea Simba, alikuwa uncomfortable kabisa, alikuwa hana furaha, yani alikuwa hayuko sawa kabisa, yani alikuwa anaona aibu za hapa na pale, ni kama alikuwa hajisikii vizuri pengine kuwa karibu na Simba. Wengi wanajiuliza kabisa kwamba imekuwaje. Haya, mwingine anasema kwamba hawa hawana lolote, ni wazee wa kiki na wadezi hawatustui. Mwingine anasema kwamba sasa huyu sungura tope si analiwa muda si mrefu anakimbiwa. Haya, mwingine sema hapo wanatangaza biashara yao chako, au sio? Kwa hiyo kuna biashara ambayo wanaitangaza, au sio? Kwa hiyo drop comment yako katika comment section, lakini pia usisahau kusubscribe.